Na ase rituko ria rero nigo ababwatani korwa ase ekiama kia Jubilee bakoragwa n'omorai bw'ekiama ekio Uhuru Muigai Kenyatta oyo okabeire omorai bw'ense ya Kenya bawa gotwara omosangerekano eri gokwanera emeroberio ao ao igoro yogotinyia ekiama ekio. Gokwana ching'aki echio Uhuru nigo bagakoenekia abuna ekerenga kiabe ekenene nokoenekia buna babere bakobwata bakorikia ababwatani abange ase ekiama nabo igo gocha amo na kobwaterana ase okoenekia buna baikeranirie ariaganeirie nabo igo okoenekia buna babere bakora ase chinsinyo ao ao. Nomosangerekano boigo oikeranwa noyo kabeire omowaziri bw'oborende omokoro Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Chama chetu cha Jubilee, kutoka mwanzo lengo letu lilikuwa tujenge chama cha kitaifa, chama ambacho kitaunganisha Wakenya wote, chama ambacho nia yake ni kuona sio sehemu hii ama hii, lakini Kenya yote ikisonga mbele, wananchi wakiwa pamoja na wakipendana kama ndugu na dada. Na nyinyi mnajua hata kazi ambazo tulikuwa tukifanya wakati tulikuwa na nafasi ya uongozi wa taifa hili letu la Kenya, lilikuwa linalenga kila kona ya jamhuri yetu ya Kenya. Hakuna pahali ambapo hatukujenga mabarabara. Hakuna pahali ambapo hatukuweka stima. Hakuna pahali ambapo watoto walikuwa wanasemekana wamekosa kuenda shule kwa sababu hawana karo. Watoto wetu wote primary na secondary walikuwa wanasoma kila pahali Kenya hii yetu. Na hiyo ndiyo njia ya kuinua hali ya maisha na tuweze kusongesha taifa letu mbele. Na hiyo ndio nimesema, na nitahakikisha mimi nimesimamia hiyo process mpaka mwisho, na ndio zile shida ambazo zilitokea hapo awali, watu kuwa wanauza matikiti na mfuko kulingana na ile pesa wamepewa. Hiyo system imeisha. Transparency itakuweko in all the processes that we shall follow. Na mtu kama ni kiti unataka, wenye viti ni hawa, waongeleshe na uwaongeleshe vizuri. Na mimi nitajitolea sasa, kwa sababu tumesema tunataka kuanzisha recruitment drive, kuanza kuzunguka mashinani kila area, tupatane na nyinyi, tuongee pamoja na nyinyi.